Ikiwa ni Agasti 25 ya mwezi wa 8 mwaka 2025, karibu kwa mara nyingine ndani ya Open Online Media, na hewani ni Tatu Kavu za leo. Yupo hapa Erastus Andrew, lakini nipo hapa Yohana Mashauri. Tatu Kavu?
Mwamwi.
Tatu Kavu?
Mwamwi.
E bwana Erasto, tupo na Tatu Kavu leo, zinatoka gazeti la Tanzania Leo, alafu kavu ya pili itatoka gazeti la Zanzibarleo pamoja na zaspoti.
Ndiyo, ndiyo. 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 Mm.
Sasa tupitishe kwenye gazeti la Tanzania Leo kwenye kavu ya kwanza kurasa za mbele.
Mm. Samia, INEC itende haki uchaguzi mkuu, asisitiza amani kwa viongozi wa kisiasa, uchaguzi ni fursa kupata viongozi bora. Hayo ndiyo maneno yakiwekewa wino mweusi kabisa kwa msisitizo. Lakini pia utendaji wa mashirika ya umma waikosha serikali. Je, unataka kufahamu ni nini kimetokea? Basi jipatie gazeti hili la Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, uweze kufahamu zaidi. Kwenye hiyo kavu ya pili ya gazeti hili la Zanzibarleo, tukianza na yale maandishi yaliyowekwa na wino mweusi kabisa. Rais Samia kipaumbele uchaguzi mkuu, aitaka INEC kutenda haki, aimiza amani.
Tumeona vyama 18 vikishiriki, so nadhani ni wakati sahihi pia wa wananchi kutulia, kuangalia viongozi ambao wanastahili kuwaongoza, kwa sababu mwisho wa siku taifa letu liende mbele, si ndio?
Ndio. Na kuna maadili ambayo yanatakiwa yafuatwe na kuzingatiwa.
Haya bwana, tuingie kwenye kavu ya tatu ambapo hili ni gazeti la zaspoti. Kwa hiyo hapa ni michezo tu, kuna kurasa za mwanzo inasema Yanga kumekucha. Yanga bwana wamezindua jezi jana.
Kali vibaya mno.
Na hizo jezi, kitu ambacho nilifurahi, ile jezi ya away kit ile, hapa ubavuni wameandika walisepa, afu akaandika tarehe 8 mwezi wa 3 2025.
Aha. Kabisa kabisa.
Ila Yanga wana madongo.
Ujumbe umefika.
Haya bwana, walisepa, ila sasa hivi hawasepi. Nyingine inasema Ateba apewa thank you Simba. Huyu jamaa ameenda Iraki bwana. Mtu sio nyau, jamaa kapata shavu huko. Safi.
Kanuni ni ile ile 12.
Kumna.
Kwanza tuingie kwenye Tanzania Leo.
Ya Tanzania Leo.
Tanzania Leo kwenye upande wa sports huko inasema kwamba Maximo aanza na sare KMC. Lakini pia katika habari nyingine, Yanga wajidhatiti kutetea ngao ya jamii.
Mambo ya tarehe 16 hayo.
16 hiyo.
Kwa hiyo mambo yatakuwa.
Kwa gazeti hili la Tanzania Leo ukijipatia utafahamu mengi, lakini hayo ni kwa uchache tu. Lakini pia tumalizie Zanzibarleo upande wa michezo inasema kwamba ligi kuu Zanzibar kuanza Septemba 20.
Haya bwana, tuhitimishe na gazeti la zaspoti upande wa kurasa za nyuma, ambayo ndio kavu yetu ya mwisho, kavu ya tatu.
Ndio.
Maandishi makubwa yanasomeka imeisha, Eze atua Arsenal. Bwana huyu ni Eberechi Eze kutoka klabu ya Crystal Palace, ameshamalizana na washika mtutu wa London hawa Arsenal.
Mbaya huyo.
Ai, mwaka huu anatutisha.
Hivi upande ule wako watu wangapi?
Jamaa hawa. Wako wengi, kina Bukayo Saka wapo. Wakati mwingine Trossard naye anaingia. Kuna
Kwa maana yake unatoa chuma unaweka chuma.
bwana, sisi ndo tunahitimisha hivyo kwenye Tatu Kavu za leo, ikiwa ni tarehe 25 ya mwezi wa 8 mwaka 2025. Alikuwepo hapa Erastus Andrew na mimi ni Yohana Mashauri.
Naam.
Endelea kufuatilia taarifa mbalimbali ambazo zinapatikana katika Open Online Media, kwa sababu sisi ndio kisima kisichokaukiwa habari. Yaani ukitaka habari zote nzuri kwa wakati, kwa usahihi, wewe tutafute sisi. Tufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii, tunapatikana Facebook, TikTok, Instagram pamoja na YouTube.